Waziri wa Afya Aden Duale amethibitisha dhamira ya Kenya katika kuboresha kanuni za bidhaa za matibabu barani Afrika kupitia shirika la dawa Afrika maarufu Africa Medicines Agency AMA, ili bara lifikie uhuru wa kiafya na kupunguza utegemezi mkubwa wa bidhaa za afya kutoka nje. Akizungumza mjini Mombasa wakati wa mkutano wa saba wa kisayansi kuhusu usimamizi wa bidhaa za matibabu barani Afrika, waziri huyo alisisitiza umuhimu wa kuweka sheria zinazosimamia sekta ya bidhaa za matibabu ili kuruhusu uzalishaji kwa wingi na kuhakikisha upatikanaji wa daima wa bidhaa salama na zenye ubora.
Katika hatua inayolenga kufikia uhuru wa kiafya na kupunguza utegemezi wa bidhaa za afya kutoka nje ya bara la Afrika, Waziri wa Afya Aden Duale amesisitiza umuhimu wa Afrika kubadilika kutoka kuwa mwagizaji wa bidhaa za afya na badala yake kuwa mzalishaji wa kuaminika wa chanjo, dawa, vifaa vya upimaji na vifaa vya kisayansi kwa wingi na ubora wa hali ya juu.
We must move decisively from being primary importers to becoming reliable producers of vaccines, diagnostics, devices, and many others at quality, at scale, and on time. The master key to this shift is regulatory harmonization.
Akizungumza mjini Mombasa wakati wa mkutano wa saba wa kisayansi kuhusu usimamizi wa bidhaa za matibabu barani Afrika, Waziri Duale alisema kuwa janga la COVID-19 lilionyesha udhaifu wa Afrika wakati mifumo ya utoaji wa bidhaa ulipovurugika duniani na kuliacha bara bila vifaa muhimu vya matibabu.
Regulation is the enabling architecture. Divergent requirements across borders keep Africa small. Harmonized standards make Africa a single credible market. The African Medicine Agency, AMA, is our continental leap. It's an institution designed to be vigorous, predictable, innovative, friendly, which must accelerate access while at the same time safeguarding the quality and the safety.
Akiomba msaada kutoka kwa shirika la dawa Afrika AMA katika kuchochea uzalishaji wa ndani, mwenyekiti wa bodi ya dawa na sumu John Munyu alionya kuwa Afrika ipo katika hali ya hatari kwa kuagiza 90% ya dawa zake na kutozalisha zaidi ya 1% ya chanjo.
We are at the moment importing 90% of medicines and producing less than 1% of vaccines. This is a critical weakness we must address as a continent. Over the past 10 years, Africa Medicines Regulatory Harmonization Program has been the cornerstone of our efforts.
Akiunga mkono kauli ya waziri, gavana wa Mombasa Abdul Swamad Nassir pia alisisitiza umuhimu wa kudhibiti teknolojia mpya kama akili mnemba katika sekta ya afya ili kulinda wagonjwa.
The regulation of the medical industry should not just be to tablets and syrups alone. I think we also need to be able to expand into regulating algorithms, regulating medical health apps that are out there, regulating AI solutions when it comes to health.
Haya yalijiri huku Waziri Duale akieleza kuwa Kenya inaendelea kuimarisha mamlaka yake ya usimamizi wa kitaifa kufikia viwango vya kimataifa kwa kuunganisha mifumo ya ubora kuanzia usimamizi wa majaribio ya kiafya hadi ufuatiliaji baada ya bidhaa kuingia sokoni. James Baraka, Runinga ya KU.